Basi ni matumaini yetu kwamba nyote ni wazima. Imempendeza Mungu Injili ya Yesu Kristo ipate kuhubiriwa mahali hapa jioni ya leo, na ni vyema tuamini, tuombe. Pokea sifa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Mungu uliye mtakatifu, uliye mwaminifu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neema umetujalia tupate kuzungumza neno lako mahali hapa Bwana, katika huu mtaa wa makaburini Bwana. Enda ukaguze moyo huyu mama, huyu baba, huyu kaka, huyu dada ambaye anapita ama anafanya kazi mahali hapa Bwana. Fungua moyo wa kila mmoja, fungua mioyo yetu pia, tukapata kupokea neno lako Bwana, tukapata maonyo kutoka kwako Bwana. Mahali pa kufundishika utufundishe. Mungu enda Bwana, ukarehemu nafsi ya kila mmoja Bwana. Enda watugeuze kutoka njia za uovu Bwana, tukapate kupata toba katika mahali ambapo tuna upungufu. Na ni katika jina lako Yesu Kristo uliye Simba wa Yuda, mfalme wa wafalme, tumeomba na hata kuamini. Amina. Wapendwa, tutaenda kuangalia kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi 2 mstari wa 8 na wa 9.
Kitabu ni cha Warumi 2 mstari wake ni wa 8. Kitabu ni cha Warumi 2 mstari wake ni wa 8.
Naam.
Na wale wenye fitina wasioitii kweli.
Nisomee, simu yako imezima.
Hii nani?
Sawa.
Tafsiri ya hii haiko sawa. Acha nitajaribu tu na hiyo na kitabu ni cha Warumi 2 mstari wake ni wa 8. Lakini kwa wale watafutao mambo yao wenyewe,
Lakini kwa wale watafutao mambo yao wenyewe,
na wale wanaokataa kweli,
na wale wanaoikataa kweli,
na kuzifuata njia mbaya,
na kuzifuata njia mbaya,
kutakuwa na ghadhabu na hasira ya Mungu.
Kutakuwa na ghadhabu na hasira ya Mungu.
Kutakuwa na taabu na dhiki
Kutakuwa na taabu na dhiki kwa kila mmoja atendaye maovu, Myahudi kwanza na mtu wa mataifa pia.
kwa kila mmoja atendaye maovu, Myahudi kwanza, na mtu wa mataifa pia.
Mungu anatuonya watu wa makaburini. Mungu anatuonya. Unaweza soma mstari wa 8 peke yake. Mungu anatuonya. Fungua moyo wako upokee maonyo ambayo Mungu anatuonya jioni ya leo.
Lakini kwa wale watafutao mambo yao wenyewe,
Lakini kwa wale watafutao mambo yao wenyewe,
na wale wanaokataa kweli,
na wale wanaoikataa kweli,
na kuzifuata njia mbaya,
na kuzifuata njia mbaya,
kutakuwa na ghadhabu na hasira ya Mungu.
kutakuwa na ghadhabu na hasira ya Mungu. Hivyo ndio maandiko yanasema wale ambao wanatafuta mambo yao hawana muda wa kumtafuta Yesu Kristo. Wale ambao muda wote wako katika mambo ya ulimwengu, wale ambao hazina yao wameiweka katika mambo ya ulimwengu, hawana nafasi ya kumtafuta Mungu. Mungu anasema hasira na ghadhabu yake itakuwa juu yao. Watu ambao wanakataa kweli, watu ambao wanakataa kweli. Kweli ni injili ya Mungu, kweli ni injili ya Yesu Kristo ambayo inaleta uzima kwa kila mtu ambaye anasikia na kutii. Unakaa maisha aina gani, mkaaji wa mahali hapa, mfanyikazi wa mahali hapa? Wakati injili ya Kristo inahubiriwa, je, unakubaliana na maonyo ama unakuwa mpuuzaji? Maana Mungu anasema hasira na ghadhabu yake itakuwa juu ya wale ambao wameikataa kweli na kuchagua njia ya maovu. Wewe ni mmoja wao. Wewe ni mmoja wao. Je, wewe una muda wa kumtafuta Mungu ama wakati wote uko kazi? Una muda wa kumtafuta Mungu ama masaa yote uko kazi? Kutoka Jumapili hadi Jumapili uko kazi. Je, uko na muda na nafasi ya kutengeneza uhusiano wako na Yesu Kristo? Ama unakaa maisha ya kujiachilia? Umeweka hazina katika kazi yako, umeweka hazina Namna gani? Mwisho wako utakuwa namna gani? Kama huna muda wa kumtafuta Mungu, kama huna muda wa kutafuta kweli, maana kweli inapatikana katika neno la Mungu, mwisho wako utakuwa wapi? Itakufaidi nini kama ukipata mazuri yote ya ulimwengu, lakini nafsi yako ipotelee jehanamu milele na milele? Itakufaidi nini? Wakati unashona nguo, wakati unafanya biashara ya kuuza nguo, unafaa uwe na moyo wa kupambanua, ukitambua kuna siku moja Mungu atahitaji hesabu ya maisha yako yote, ile miaka ambayo amekupa ukaishi ulimwenguni. Utatoa habari gani? Utatoa habari gani mbele za Mungu mwenye hasira na ghadhabu dhidi ya wenye dhambi ambao walikataa kweli? Utatoa hesabu gani mpendwa? Utasimama mbele za Mungu kama nani? Kama mtu ambaye amehesabiwa haki ama kama mtumwa wa dhambi? Utasimama mbele za kiti cha enzi, kiti cha hukumu cha Mungu ukiwa kama nani? Utatoa hesabu gani? Kama maisha yako yote ulitumia katika kazi zako au kutafuta muda na Mungu wako, ukatengeneza uhusiano wako na Mungu, unatarajia ukifa leo Mungu akuweke wapi? Unatarajia ukiondoka katika ulimwengu Mungu akuweke wapi? Kama ulijituma katika kazi, ulikaa katika njia ambazo hazimpendezi Mungu, katika njia za uovu, maisha machafu, utakuwa unatarajia Mungu akuweke mahali gani? Utatarajia Mungu akuweke mahali gani? Nisomee mstari wa 9.
Kitabu ni cha Warumi 2 mstari wake wa 9. Kutakuwa na taabu na dhiki
Maandiko yanasema kutakuwa na taabu na dhiki
kwa kila mmoja atendayo maovu,
kwa kila mmoja atendaye maovu, Myahudi kwanza na mtu wa mataifa pia.
Myahudi kwanza, mtu wa mataifa pia.
Kutakuwa na taabu na dhiki kwa kila mmoja atendaye dhambi, atendaye maovu. Kutakuwa taabu na dhiki. Ndio maana unaona mashida kwako hayaishi. Ndio maana mashida kwako hayaishi, kwa kuwa huna muda wa kumtafuta Mungu. Kwa kuwa wewe ni mtu ambaye unakaa maisha machafu. Wewe ni mtu ambaye uko kanisani lakini uko katika dhambi zote za makusudi, dhambi za kukufuru neno la Mungu. Unatarajia ukiondoka uingie wapi? Wewe unatarajia Mungu akulipe mema wakati unatembea katika njia za mabaya? Unatarajia Mungu akulipe mema wakati unakaa maisha machafu? Itawezekana vipi?
Niko salama, sijui wewe uko.
Maandiko yanasema kutakuwa taabu na dhiki kwa kila mmoja atendaye maovu. Kila mmoja ambaye anachukua mke wa jirani yake na kulala naye, kutakuwa dhiki na taabu juu yake. Yeyote ambaye anachukua mume wa mtu na kulala naye, maandiko yanasema kutakuwa dhiki na taabu juu yake. Unachagua dhiki ama unachagua ukae katika wema wa Mungu? Unachagua lipi? Ukae chini ya hasira na ghadhabu ya Mungu, ama unachagua kuweka imani kwa Kristo na ukae maisha ya utakaso, uwe chini ya neema ya Mungu? Unachagua lipi? Unataka wema wa Mungu ama unataka ghadhabu na hasira? Inategemea na chenye unachagua. Mungu amemwekea mwanadamu uzima na mauti. Mwanadamu achague. Ukitaka uzima unapata uzima kupitia kwa Kristo Yesu. Lakini kama unataka dhambi, kama unataka mauti, mwisho wako itakuwa ni jehanamu. Ni wewe uchague. Ni wewe uchague. Mahali ambapo Mungu atakuweka baada ya maisha haya, ni wewe uchague leo. Unataka Mungu akuweke wapi ukiondoka ulimwenguni huu? Unatarajia Mungu akuweke wapi wakati unakaa katika zinaa?
Wakati umejiachilia katika zinaa, unatarajia ukifa Mungu akuweke mahali gani? Umejiachilia katika zinaa mahali hapana ndoa, zinaa nje ya ndoa, unatarajia ukifa uwekwe mahali gani? Wazinzi na waasherati mahali pao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti, na hiyo haina samahani. Mungu hana ushirika na dhambi. Kitu kichafu hakiwezi kikarithi mbingu. Unatarajia ukae maisha ya kulala na wanaume kila siku na uingie wapi? Unatarajia ukae maisha ya kulala na wanaume ambao hamjaoana na uingie mbingu ambayo imetengenezwa na nani? Mpendwa, utaingia wapi? Utaingia wapi wakati unafanya zinaa mahali hapana ndoa? Wakati unatamani mwanaume mwenzako, unatamani mwanamke mwenzako, unatarajia ukifa Mungu akuweke wapi? Maisha yako ya ulimwenguni na hata jehanamu itakuwa ni dhiki na taabu, kilio na kusaga meno, mateso. Maisha yako yote itakuwa ni mateso. Maisha yako yote itakuwa ni mateso. Hauwezi ukakaa maisha ya kudhihaki damu ya Yesu Kristo na utarajia ukifa uingie paradiso. Haiwezekani, haiwezekani. Unaweza ukajificha katika kanisa ukafanya mambo mchungaji wako asijue, lakini hutawahi jificha mbele ya macho ya Mungu. Fanya zinaa, fanya ushoga, fanya ufiraji, pasta wako hataona, lakini Mungu aliye juu mbinguni anaona. Kaa katika uchafu, enda kanisani, ingia msikitini, kaa katika uchafu, shehe hataona, pasta hataona. Hauwezi ukaficha Mungu. Macho ya Mungu yanaona kila mahali. Macho ya Mungu yanaona kila mahali. Utajificha katika macho ya wanadamu ukiwa katika maisha machafu, ukiwa unakufuru Kristo, lakini mwisho wako utambue itakuwa ni jehanamu milele na milele. Unakaa maisha gani? Wewe ni yule ambaye uheshimu wazazi. Wewe ni yule ambaye uheshimu wazazi. Unatarajia ukifa na uheshimu wazazi, Mungu akuweke wapi? Mahali pako ni jehanamu usipotubu na kugeuka.
Mapepe. Mapepo.
Siwezi nikakaa maisha ya kudhihaki damu ya Kristo na nikifa Mungu aniweke mbinguni. Haiwezekani, haiwezekani. Hautakaa katika ulevi, maisha yako yote umeyatapanya na makahaba na unatarajia ukifa Mungu akuweke paradiso. Paradiso gani? Kwani kuna paradiso ya makahaba na walevi? Maisha yako yote umekaa maisha ya ukahaba, kujiuza kwa wanaume ili ulipewe randi, ulipewe randi mpaka uuze mwili wako ujipeane kwa mwanaume akutumie. Kwa nini msifanye ndoa takatifu? Kama kweli mnapendana, kwa nini msifanye ndoa takatifu? Wazazi wako wajue na mwanaume wajue. Kwa nini? Kama mnapendana. Shetani ameweka udanganyifu katika akili na nia na mioyo ya wanadamu. Zinaa mahali hapana ndoa, tendo la ndoa mahali hapana ndoa, leo inaitwa mapenzi. Ati watu wanapendana, upumbavu, unafiki. Na wenye wanafanya huo unafiki wanatarajia wakifa waombewe na pasta na Mungu awaingize paradiso. Maisha yako yote itakuwa jehanamu milele na milele. Maisha yako yote fanya zinaa, kaa na mwanaume ambaye hamjaoana, kaa na mwanamke ambaye hamjaoana, ukitambua mwisho wako ni jehanamu usipotubu na kugeuka. Usipotubu na kugeuka, na uko katika uhusiano ambao sio ndoa takatifu, mwisho wenu ni jehanamu. Katika Biblia Mungu hatambui boyfriend, girlfriend, haiko hiyo, iko katika Biblia takatifu. Mungu anatambua ndoa takatifu.
Mungu anatambua ndoa, ndoa ambayo ni halali mbele ya macho yake. Na ndoa sio mpaka mweke harusi kubwa. Ndoa sio lazima mweke hata harusi kubwa. Ita wazazi wako, mwanamke naye ita wazazi wake, kaeni chini, iteni pasta aombe. Hiyo ni ndoa. Pikeni chai mkunywe na soda basi. Mnakaa katika uzinzi, uzinzi, mkichanga pesa zifike 300,000 ati ndio muoane. Huo ni unafiki na kudhihaki damu ya Kristo. Natarajia utaingia wapi ukikaa katika zinaa? Kama kuna dhambi inapeleka wanadamu jehanamu leo ni zinaa. Zinaa, uzinzi na uasherati, uzinzi na uasherati. Leo unapata wanawake wa umri, unapata wazee wa umri wanatembea na rika ambayo ni sawa na watoto wao, na haiwasumbui, wanasikia wako sawa. Wewe unatembea na mtoto anatoshana na yule umezaa, unakaa na msichana ambaye anatoshana na yule wako umezaa, na unatarajia katika huo ujinga, na maisha yako yote umeyatapanya katika unafiki. Urithi mbingu, utaingia mbingu gani? Utaingia mbingu gani wakati unafanya zinaa na mtoto wako? Hii itakuwa vipi? Itakuwa vipi? Kuna mwanamke mmoja nilikuwa nasoma jana. Kuna mwanamke mmoja nilikuwa nasoma jana, ni Mkenya. Amepeleka umalaya Saudia, akachukua kijana wa grade 7 wa bosi wake, akapatikana akifanya zinaa na yeye, akauawa. Kule wa entertain nonsense kama hapa Kenya. Unaweza lala na mtoto wako na iko sawa. Uko na miaka 40, 50, unachukua kijana miaka 15, unaweza kumfundisha tabia mbaya, zinaa. Wewe una akili kweli? Wewe ni mwanamke una akili kweli? Hizo tabia zimejaa hata hapa Kongowea, sio Saudia tu. Ukiona unafiki unaotoa Kenya upeleke Saudia, inamaanisha Kenya ndo mizizi iko. Na watu wako makanisani, watu wako makanisani, mnatoa sadaka lakini hamwambiwi ukweli. Kwa nini? Wachungaji wenu wanataka sadaka, hawana haja na nafsi zenu. Mkifa mtaenda wapi? Hiyo haiwasumbui. Waenda jehanamu, haina shida, haimsumbui. Na huyo ndiye pastor ambaye akiambiwa ukweli na wenye ambao Mungu amewabariki na nuru, unasema usiguze mpako mafuta wa Mungu. Leo hata mapasta wakilala na washirika, ukijaribu kuwakemea mapasta, unaambiwa usiguze mpako mafuta wa Mungu. Unafiki. Hao tutawaonya leo na kesho na kesho kutwa mpaka Yesu arudi. Hatuwezi nyamaza wakati unafiki unafanywa. Zinaa, zinaa, zinaa kila mahali. Watu wako katika ndoa ni zinaa. Leo kuna mtu ambaye wakati aliingia kwa ndoa hakuingia akiwa na virusi vya ukimwi, lakini leo ako na ukimwi ndani ya ndoa, wakati alijilinda maisha yake yote ya usichana. Ukimwi umetoka wapi na uko ndani ya ndoa? Umekosa kupatikana na ukimwi ukiwa huko kwa ndoa, unapatikana ukiwa kwa ndoa. Hiyo ni nini kama sio zinaa? Kama sio zinaa imeleta virusi vya ukimwi ni nini? Watu wanapenda zinaa, hawana haja na Kristo. Watu hawajaolewa, hawajaoa, wanapenda zinaa. Na watu wako makanisani, watu wako makanisani, lakini makanisa yanahubiri sadaka na fungu la kumi. Hautasikia pastor anakuonya kuhusiana na dhambi za kukupeleka jehanamu. Na huyo ndiye pastor unamtetea. Mungu anataka toba kutoka kwako na kwa huyo mtumishi wako. Mungu anataka watu watubu dhambi, wageuke kutoka kwenye zinaa, watu wageuke kutoka kwenye ulevi, utoke kwenye wizi, ufisadi, ulafi, dhambi yoyote ambayo inakutenga Dhambi yoyote ambayo inasababisha uwe chini ya ghadhabu na hasira ya Mungu, unafaa utubu na uachane nayo leo. Kama unataka kurithi mbingu, ni uache zinaa mahali hapana ndoa, uache zinaa nje ya ndoa yako. Hautarithi mbingu na zinaa. Fanya zinaa ukijua ukifa unaingia jehanamu kama hutatubu. Kuna watu wanachukulia Mungu wa mchezo mchezo. Kuna watu wanamchukulia Mungu wa mchezo. Kila siku uko kwa zinaa na uko kwa toba. Hiyo sio toba, ni unafiki. Huwezi kuwa unafanya zinaa kila siku na unatubu. Hiyo sio toba, ni upumbavu. Umepungukiwa na maarifa, hauelewi maana ya toba ni nini. Unaonaje ukifa na Mungu akwambie zinaa ndio inafanya nikuweke jehanamu? Hiyo ndio itakuwa furaha yako. Kenya watu wamesoma sana, lakini masomo imewageuza wajinga. Hawapendi kweli ambayo inapatikana katika Biblia. Watu wanapenda maisha maovu. Lakini nao maandiko yametuonya. Warumi 2 mstari wa 9 imetuonya. Dhiki na taabu, dhiki na taabu ni kwa ajili ya kila mmoja anayependa maovu. Dhiki na taabu. Utakaa maisha ya dhiki na taabu ulimwenguni, na ukifa jehanamu, kulia kila siku, kuteseka. Dhiki na taabu. Hautakaa maisha ya kudhihaki Mungu. Hautakaa maisha ya dhambi na uovu na utarajie mwisho wako uwe sawa. Haiwezekani. Huyo mwanaume ambaye unakaa naye, huyo mwanaume ambaye unafanya zinaa na yeye na hamjaoana, acha huo uhusiano kama unataka kuingia mbinguni. Huyo mwanamke ambaye unafanya zinaa na yeye ambaye hamjaoana, vunja huo uhusiano kama unataka kurithi mbingu. Hiyo sio mapenzi, huo ni ujinga. Hiyo sio mapenzi. Kuna haja gani zinaa ikupeleke jehanamu? Kuna haja gani zinaa ikupeleke jehanamu? Kuna haja gani? Kuna haja gani wizi ukupeleke jehanamu? Kuna haja gani chuki ikupeleke jehanamu? Kuna watu mioyo yao wamejaza chuki. Kuna watu mioyo yao wamejaza chuki. Kuna mtu katika moyo wake anasema, fulani siwezi kuongeleshana na yeye, namchukia mpaka kifo. Wewe ni muuaji. Wewe ni muuaji. Kama unamchukia mtu yeyote katika maisha yako, wewe ni muuaji. Kuna haja gani uuaji kupeleke jehanamu? Kuna haja gani chuki kupeleke jehanamu? Kuna haja gani? Nisomee kitabu cha Wagalatia 5:19 hadi 21.
Kitabu ni cha Wagalatia 5 mstari wake wa 19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya:
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati, tendo la ndoa, tendo la ndoa, mahali hapana ndoa, mwisho wako ukifa ni jehanamu.
uasherati,
Kuna uzinzi, tendo la ndoa nje ya ndoa. Wewe umeolewa, umeoa, unamwacha mwenzi wako, unashiriki zinaa nje na mwanaume na mwanamke mwingine. Yesu anakuonya, anakuambia mwisho wako ni jehanamu usipotubu na kuacha.
uchafu,
Watu ambao wako katika punyeto, watu ambao wako katika ufiraji, watu ambao wanaavya mimba, usipotubu na kuacha, mwisho wako ni jehanamu.
ufisadi,
Watu ambao ni wafisadi katika kazi zao, kwa biashara yoyote, ukiweka ufisadi ndani, usipotubu na kugeuka na kuacha, Jehanamu itakusubiri kumeze.
Ibada ya sanamu,
Watu ambao wanainamia sanamu ya Maria, watu wanainamia sanamu ya Maria, watu wanainamia sanamu ya Maria. Kanisa la Katoliki kuinamia sanamu za Maria na kuzibusu, kuinamia sanamu ya Yesu, mwisho wako milele na milele itakuwa jehanamu kama utaacha hiyo tabia na utubu na ugeuke.
uchawi,
Watu ambao wanakesha kwa waganga. Kuna mtu Kongowea hawezi fanya kazi bila kwenda kwa waganga. Kuna mtu hawezi fanya kazi pasipo kutumia madawa za waganga. Usipoacha kwenda kwa nyumba za waganga, usipotubu uganga na uchawi, mwisho wako ni jehanamu.
uadui,
Watu ambao hawana msamaha ndani ya mioyo yao, Mungu anataka uwe mtu wa kusamehe ili usamehewe.
ugomvi,
Ugomvi,
wivu,
watu wa wivu, hasira, watu wa fitina, watu wa faraka, watu wa uzushi, watu wa usuda, watu ambao wanalewa pombe, watu ambao wanalewa pombe, watu wanatafuna mogoka na miraa, uvutaji wa sigara na bangi.
hasira, fitina, faraka, uzushi, usda, ulevi
Usipoacha na kutubu, mwisho wako ni jehanamu milele na milele.
na mambo mengine yanayofanana na hayo.
Na mambo mengine yanayofanana na hayo,
Na waonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla,
na waonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla,
kwamba watu watendao mambo ya jinsi hii
kwamba watu watendao mambo ya jinsi hii
hawataurithi ufalme wa Mungu.
hawataurithi ufalme wa Mungu. Kama uko mahali hapa na uheshimu wazazi, kama uko mahali hapa na uheshimu wazazi wako, usipotubu hiyo tabia na kuacha, mwisho wako ni jehanamu. Mwisho wako ni jehanamu. Hauwezi ukakaa ukidharau wazazi. Hauwezi ukakaa maisha ya kudhihaki wazazi. Unatarajia ukifa Mungu akuweke paradiso. Haiwezekani. Mungu anataka toba kutoka kwako. Mungu anataka uache njia yoyote ambayo ni ya uovu. Chochote ambacho kinasababisha ukose mbingu, wachana nacho. Wachana nacho, tubu na ugeuke. Wachana nacho. Chochote ambacho kitakukosesha mbingu, wachana nacho. Kama ni ulevi, wacha. Kama ni uuzaji wa sigara, hakuna muuzaji wa sigara ataingia mbinguni. Hakuna muuzaji wa pombe ataingia mbinguni. Hautaua watoto wa watu kwa sigara, kwa pombe, kwa bangi, na utarajia Mungu akuweke mbinguni, haiwezekani. Mungu anataka utubu. Mungu anataka utubu na uache biashara chafu. Uachane biashara chafu kabisa. Hautakaa kuharibu watoto wa watu vichwa. Kabla sijaokoka nilikuwa nauza mogoka na nilikuwa nakula mogoka. Nilikuwa nauza ugoro na nilikuwa nakula ugoro. Nilikuwa nauza miraa na nilikuwa nakula miraa. Wakati nilifahamu ni dhambi niliacha. Mbona nipelekwe jehanamu na vitu za kipumbavu mimi? Mbona niende jehanamu kwa vitu vya kipumbavu? Kwa nini? Leo kuna watu kutoka asubuhi wanaingia jehanamu. Kuna watu kutoka asubuhi wanaingia jehanamu kuingia kwa sababu ya dhambi ya ulafi, dhambi ya zinaa, dhambi ya ulevi, dhambi ya wizi, dhambi ya tamaa mbaya. Uko katika ndoa yako na unatamani wanawake wengine, unatamani wanaume wengine, na uko katika ndoa. Tamaa mbaya. Leo wote wafahamu amri 10 za Mungu. Walizifuta, waziweki maanani kabisa. Hawaziweki maanani kabisa. Kuna watu wanaishi wakifikiria Mungu ni kama babu yao. Mungu sio babu yako na sio babu yangu. Mungu ni Mungu mwenye haki. Mungu ni Mungu mtakatifu. Na mbingu ni takatifu.
Na sadaka iliyotolewa tupatanishe na Mungu ni takatifu. Lakini yeyote ambaye hatakuja kuweka imani kwa hiyo sadaka, mwisho wake ni jehanamu milele na milele. Hautakaa maisha ya kujiachilia katika dhambi na maovu na utarajie mwisho wako uwe sawa. Haiwezekani. Mungu anataka wanadamu watubu dhambi. Marko 1 mstari wa 14 na wa 15. Mungu anataka utubu dhambi na uache, ugeuke na uweke imani kwa Kristo ambaye alichinjwa akakununua kutoka utumwa wa dhambi kwa damu yake. Damu ya Yesu ilinunua wenye dhambi kutoka utumwa wa dhambi.
Marko 1 mstari wake wa 14. Baada ya Yohana kukamatwa na kutiwa gerezani,
Baada ya Yohana kukamatwa na kutiwa gerezani,
Yesu aliingia Galilaya,
Yesu aliingia Galilaya
akaanza kuhubiri habari njema ya Mungu
akaanza kuhubiri habari njema ya Mungu.
akisema, wakati umewadia, ufalme wa Mungu umekaribia.
Yesu akisema, wakati umewadia, ufalme wa Mungu umekaribia.
Tubuni, tubuni na kuiamini habari njema.
Tubuni, tubuni na kuiamini habari njema. Ya miaka 2025 ambayo imepita, Yesu aliambia watu watubu dhambi na waamini injili yake, injili ya Kristo. Vivyo hivyo leo Yesu anakuambia utubu dhambi, utubu dhambi na uweke imani kwake. Yeye ndiye mwana kondoo ambaye alichinjwa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Tubu dhambi na uache. Ezekieli 18:30. Toba ni kutambua makosa, toba ni kutambua dhambi, unaiungama na kuiwacha. Toba ni kutambua dhambi, toba ni kutambua dhambi na kuikiri mbele za Mungu na kuachana nayo kabisa. Hiyo ndio toba. Sio kukaa katika uzinzi unatubu, uzinzi kutubu. Huo ni unafiki, hiyo sio toba.
Ezekieli 18 mstari wa 30.
Ezekieli 18 mstari wake wa 30.
Kwa hiyo, ee nyumba ya Israeli, nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi.
Kwa hiyo, he nyumba ya Israeli, nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi.
Tubuni, geukeni, geukeni, geukeni kutoka makosa yenu yote,
Tubuni, geukeni, geukeni, geukeni kutoka makosa yenu yote,
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Toba ni kutambua dhambi, toba ni kutambua makosa. Unayekiri mbele za Mungu, unatubu na kuacha. Hiyo ndio toba ambayo imekamilika. Usiendelee kujiachilia katika dhambi. Weka imani kwa Kristo ambaye alikufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Ukifa katika maisha ya dhambi hautawahi sema hukuambiwa. Ukifa katika maisha ya dhambi, ukifa na Mungu akuhukumu kukuweka jehanamu, mfanyikazi wa makaburini, hautawahi sema hukuambiwa. Tumenawa mikono kama Pilato. Huo ndio ukweli. Acha tuamini, tuombe. Uhimidiwe Mungu wa baba zetu Abrahamu, Isaka na Yakobo. Baba, tunasema asante kwa ajili ya neno lako ambalo umenena mahali hapa Bwana. Umefundisha, umeonya, umekemea. Bwana, tunakubali makemeo, tunakubali mafundisho, tumekubali kila kitu ambacho Bwana umetuonya mahali hapa Bwana. Enda ukafuatilia neno hili kwa kila mmoja ambaye amesikia, akapate kutubu na kugeuka na kuweka imani kwa sadaka ambayo ni Kristo, ambayo alichinjwa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu Bwana. Enda ukaturehemu sote kwa pamoja. Na ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amina. Acha Mungu akarehemu nafsi zetu sote.